Waziri, sisi tumeyapokea hayo maelekezo, fedha za Mheshimiwa Rais kwa ari kubwa, na tukasema dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona mabadiliko katika sekta ya elimu. Na kama ni mabadiliko, huwezi kutenga mabadiliko ya elimu na ukakataa kuwa ufaulu sio sehemu ya mabadiliko. Ongezeko la ufaulu sio sehemu ya mabadiliko. Katika miaka hii minne ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Dodoma umeendelea kuimarika kila mwaka. Tulikuwa na asilimia 77, tukaongeza ikafika 80, ikafika 83 kwa kila ngazi ina ongezeko lake. Lakini ngazi zote za msingi, darasa la 4 mitihani, darasa la 7, form 2, form 4, tumekuwa na ongezeko la ufaulu kutokana na kazi nzuri hii ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Pamoja na ufaulu amesema hapa mkurugenzi wa Bahi kimkoa, hapo katika historia ni muda mrefu tulikuwa hatujawahi kuingia hata kumi bora mkoa wa Dodoma. Lakini tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, uwekezaji huu mkubwa, tukaona Dodoma mwaka 2022 Dodoma imekuwa ya 10 na sisi tukatajwa kwenye 10 bora. Sasa watu wakasema hapa sasa pameanza kuwa makao makuu, sasa tumeanza kuwa wa 10, lakini si kwa sababu yetu, ni kwa sababu ya kazi yenu nzuri, kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini zaidi ya hapo, mwaka unaofuata ambao ni 23, Dodoma ikashika nafasi, na nimetoa mfano wa darasa la 7, lakini form 2 pia tumeenda vizuri wa 4 hivyo hivyo pamoja na darasa la 4. Mwaka jana, mwaka 2023 tukashika nafasi ya 4, ya 5 kutoka wa 10 mpaka wa 5. Na mwaka wa 2024 tumezidi kuongezeka sasa kutoka wa 5 kitaifa tumekuwa namba 4. Kwa hiyo Mheshimiwa, huu uwekezaji sisi tunasema unao tija kubwa kwa wananchi wetu na kwa mkoa wa Dodoma, na tunaamini baada ya muda mfupi hivi vyuo vikuu vya Dodoma vitakuwa vinajaa wananchi wametoka Bahi, kwa sababu hii elimu inawakomboa na ufaulu unaongezeka. Bahi! Bahi oye! Mheshimiwa, pamoja na kuongeza ufaulu, lakini pia mkoa wa Dodoma umepunguza utoro. Mwaka 2022 mkoa wa Dodoma ulikuwa na mtoro mkubwa sana. Takriban watoto 24,000 walikuwa ni watoro kwa shule za msingi na sekondari. Lakini mwaka 2023 utoro ukapungua mpaka takriban 13,000, lakini mwaka jana 2024 utoro umeshuka mpaka takriban 6,000. Sasa si kwa bahati mbaya, kwa sababu sasa shule zimekuwa karibu, maana watoto wanaenda shule, shule za boarding na hostel zimeongezeka. Kwa hiyo imeweza kufanya watoto sasa wanafika shuleni bila kikwazo, na utoro katika mkoa wa Dodoma umepungua kwa kiasi kikubwa kwa takwimu ambazo zimetokea. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta furaha na tabasamu kwa watoto wa mkoa wa Dodoma pamoja na wananchi wa mkoa wa Dodoma. Tunamshukuru sana Mheshimiwa, na utupelekee salamu zetu. Nilikuwa ninamuelezea Bahi mnavyofanya vizuri na jinsi mnavyojituma kwenye mambo ya elimu, na nyie mmejipambanua kwa sisi kwenye elimu tunataka mabadiliko. Lakini leo Mheshimiwa Waziri, na mimi nichukue nafasi hii kushukuru balozi wa Uingereza kwa kazi hii kubwa na nzuri ambayo wanaifanya. Balozi mdogo Sally, thank you very much. Thank you for your support. Thank you for what you are doing in Dodoma in education, especially for these classes you have been contributed to complete the classes. Thank you very much. Mheshimiwa Waziri, tunajua kazi kubwa ameifanya Mheshimiwa Rais, lakini hawezi kumaliza haraka upungufu huu wa shule na madarasa kwa sababu ya ongezeko pia la watu. Kila anapotoa fedha nyingi na wanafunzi nao wanaongezeka, watoto wanaongezeka. Ndio maana kazi hii bado inahitaji wadau wa kushirikiana nao. Wenzetu wa Shule Bora wameonyesha mfano mzuri wa kushirikiana nasi katika jambo hili. Leo sisi tunahesabu madarasa 18 yanaongezeka baada ya wao kukabidhi madarasa haya.
Ni ongezeko kubwa. Ingekuwa ni shule za msingi za madarasa 7, tungekuwa tunahesabu madarasa shule 2 zimepatikana siku ya leo. Lakini madarasa haya yameongezewa maboresho kuwa yana ubora wa ziada kwa sababu yamezingatia mambo ya mazingira, kupata hewa safi, lakini pia kuweza kusoma kwa mwanga na vitu vingine, ambayo yote hayo yanaongeza furaha au shauku ya watoto kukaa darasani bila kuchoka. Lakini upatikanaji wa maji ambao unaona mazingira yalivyoyapendezesha ni kutokana na wao wanavuna maji, kwa hiyo yanawezesha mazingira kuweza kutunzwa. Yamefanya thamani ya madarasa.